Kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na leo na heshima na taadhima kubwa kufanya interview nyingine kwa mara ya pili na mbunge nje ya bunge ambaye alikuwa anaongoza watu na wanyama kule Mikumi, ndipo ambapo alikuwa anawakilisha. Si mwingine ni Professor Jay the Heavyweight MC. Utamwambia nini? Ndio mchongo ambaye ana link nao kwa sasa hivi, tuko naye kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu. Mkubwa, heshima yako.
Eh bana, heshima kwako pia. Once again it's on. Me, Professor Jay is in the building. Au sio bwana, ndani ya E News baby. Hell yeah.
Kwenye ngoma yako umesema mimi ni game nimeanza kitambo, shahidi mama yako. Mimi ni mmoja wa wenye ushuhuda huo. Bi Mkubango ashasema mimi nimesoma na Professor Jay Kidugala Primary. Kwanza tuanze na hapo. Hii unazungumziaje ile line kwanza yenyewe?
Ni line ya kawaida kwangu mimi, lakini kiukweli ni kwamba umeona kwenye game watu wananiita daddy, wengine wananiita father, wengine wananiita gwiji, wengine wananiita mgodi unaotembea. Ni kwamba tumefanya kazi hii kwa muda mrefu sana, na mimi kama mimi, Mungu amenibariki, ni mmoja kati ya wasanii wa mwanzo ambao tumechonga barabara ya muziki huu. Sasa ndio maana tunawakumbusha artist waliopo kwamba hizi kazi tumezifanya hazijatoka kwenye sandakalawe, ni kwamba tumepambana, tumechonga barabara. Wananiita Professor Jay the Bulldozer, nimechonga hii barabara. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi kwa weledi, tuweze kusaidia kizazi hiki kufanya kazi nzuri zaidi ya muziki.
Sawa. Mapokezi ya utaniambia nini umeonaje kwenye digital platform, kwenye radio na TV station?
Mungu ni mwema, nawashukuru sana media zote especially E News, ETV, Radio One na watu wengine, Capital na sehemu nyingine, lakini media zote Tanzania. Lakini kikubwa nashukuru sana mashabiki ambao wenyewe ndio wanaweza kunifanya nikawa Professor Jay au nisiwe Professor Jay. Media na mashabiki ndio wanaweza kunifanya mimi, na kwa nidhamu yangu kwa media na mashabiki ndio maana Professor Jay nimesimama mpaka leo. Wengine wanauliza bwana Professor, karibia miaka 30 sasa hivi uko kwenye game, unafanya nini? Kwa sababu ya respect kama hivi na kutambua mchango mkubwa wa media na mchango mkubwa wa mashabiki. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuipokea vizuri. Lakini niwaambie tu, hii utaniambia nini katika albamu yangu inayofuata ambayo ni kitabu kamili, nyimbo zinakuwa kama chapters. Hii wala sio nyimbo, hii ni dokezo, lakini kwenye wataalamu wa kuandika wanajua hii ni dibaji, utangulizi wa mambo mengine. Kwa hiyo kwa kupokea dibaji, manake mko tayari kupokea album bora kabisa ambayo ni chakula cha ubongo kutoka kwa Professor Jay. Get ready and get stayed.
The Heavyweight MC, line yako ambayo unasema mtanipa heshima yangu au niichukue kwa nguvu. Mimi nishashuhudia wasanii wengi, wewe ni role model wako kwenye hip hop. Hata Young Lunya nishawahi kusema na msanii gani ametoka hapa ambaye role model wake sio Professor Jay. Unahisi watu wakupe heshima ambayo unastahili mpaka umetumia ile line?
Kuna wengine wanajisaulisha tu, wakienda kwenye nani nini wanajifanya wanaheshimu, lakini kwenye matendo yao unaona hawaheshimu. Kwa nimewapa warning, nipeni heshima yangu au nitaichukua kwa nguvu. Na kuchukua kwa nguvu ni kama hivi, sasa hivi nakuja nitawachana kidogo, nitawachana, nitawabandua, nitawageuza kabisa inavyotakiwa, kuwakumbusha tu kwamba endeleeni kushukuru na kuheshimu watu wazima. Mimi mwenyewe nisingefika hapa bila kuheshimu watu wazima, kuheshimu walionitangulia, kuheshimu waliochonga njia kwa ajili yangu, kuheshimu waliobeba mziki mpaka kufika hapa. Ndio maana nimesema lazima uheshimu waliokusaidia kufika hapo ili uweze kuwa sawa. Kwa wale wanaojifanya viburi, tunajua dawa ya kiburi ni jeuri, watakutana na muda si mrefu.
Ulimisi nini kwenye game wakati upo na unafanya kazi ya utumishi kwa wananchi wako wa jimbo la Mikumi?
Ni tu kuwa free. Unajua kama saizi umesikia napiga ile michano hadi watu wanasema huyu jamaa alikuwa mbunge au sio mbunge? Yaani kuna maneno mengine nilikuwa siwezi kuyasema ukiwa mbunge. Yaani zile lugha kali, kwa sababu kule si unajua inabidi okay baba. Nini unajua mbunge inabidi uwe umeelewa, lakini kwenye game unabidi kama kuna kitu kizuri unakisifia kwa roho moja. Kama mtu kazingua unamzingua. Na nashukuru juzi mama kasema ukinizingua tutazinguana. Sasa kama hii game ndio inaenda hivi, naona sasa hivi tunajaribu kuwaeleza watu kiupole upole, wanaona kama wana kiburi. Sasa hivi ukituzingua tunazinguana.
Wasanii wapya kwenye game ya hip hop ambayo wewe ndio umechonga barabara kama kina Young Lunya, niliona pia aliweka profile yako kwenye Instagram yake, unawazungumziaje wasanii wapya wa hip hop?
Ya bahati mbaya au nzuri Young Lunya mpaka leo naona profile yake yani bado mimi. Na ni heshima kubwa sana na kitu kizuri sana. Na ile ilikuwa inaonyesha tu, nilifurahia zaidi baada ya kuona kwamba nipo hai na Young Lunya anaonyesha upendo nikiwa na mimi. Unajua wengine wanasubiri mpaka tufe ndio aanze kusifia vitu vingine. Wasanii wengi bado wanafanya vizuri, wengi sana wanafanya vizuri na wengi ni mbwa mdogo lakini wanafanya vizuri kweli. Kina Rapture unaona, kina Country, yeah, kina Lunya, yeah, kina Salmin, kina Nana Conboi. Yeah, napenda sana muziki wao. Napenda kwa sababu wamekuwa wabunifu na wanaenda. Lakini sitaweza kuacha watu kama kina Nikki Mbishi, kina One the Incredible, kina Stereo na watu wengine wanafanya kazi kubwa sana. So especially kwenye upande wa hip hop. Kwa hiyo mimi niko nao na naendelea kusupport kazi zao na movement zao. Yeah.
Kwa sababu Professor Jay ndio baba wa muziki wa hip hop na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla Tanzania, swala lote la kimuziki itakuwa linamhusu yeye. Ili linahusu wasanii wenzio ambao wanaogopa kuitwa wakongwe. Wewe uko hapa, hem tunyoshe maelezo kwa nini unahisi wanaogopa kuitwa wakongwe?
Ukongwe ni ukongwe tu mzee. Ukongwe unatokana na muda uliokuwepo kwenye game, ukongwe unatokana na uanzilishi wako kwenye game, ukongwe unaonyesha na jitihada na kazi nzuri kubwa ulioifanya. Lazima ujisifie. Kama mimi ninavyokuambia mimi ni bulldozer, maana si ni mkongwe wa wakongwe sasa. Hasa wanaokimbia labda wapo tayari wanataka kuonekana wenyewe kina Young Lunya. Mimi sio Young Lunya. Mimi sio Young Lunya. Mimi ni baba yake Young Lunya. Umeelewa? Tena kina mtu kama Madia ananiita baba. Lakini Madia na mtoto wake anaitwa Dogo Janja. Dogo Janja ananiita babu. Wewe angalia hata kwenye comment zake ananiita babu. Sasa nitakataje kuitwa babu na Dogo Janja? Na Madia anatoka kabisa ni msanii mkongwe. Madia amefanya ngoma zamani. Ananiita baba. So hao wanaogopa ukongwe manake wanaogopa kuingia kwenye soko la ushindani. Ni busara na ni hekima kuwaonesha watu wewe umetoka zamani na umeweza ku maintain kwa miaka 30 huko kwenye game. Ni kitu kikubwa mno kuliko hata kuitwa wewe msanii wa kisasa hivi. Humu kwenye utaniambia nini nimepiga hadi Madurag. Maana yani hiyo mitikasi na hizo slide. Yani hizo slide tunaziweza na tunazifanya. Sasa kwa nini unaogopa kufanya hiko kitu? Kina Jay-Z, kina Nas wamefanya kazi muda mrefu, kina KRS-One. Lakini sasa hivi wanafanya vitu ambavyo vinaendana na wakati unavyotakiwa. Kwa hiyo wao niwaambie wakongwe wasiogope kufanya hivi. Wa switch waingie kwenye soko la kisasa, wabaki kwenye element zao za ukongwe wa zamani ili watengeneze kitu chao, kwa sababu unajua huwezi kuwa msasa sana hizi mzee ukasahau vitu vya zamani. Maji yana tabia hayaachi asili yake ya ubaridi. Kwa kama mimi nafanya hip hop tangu zamani, uzamani utakuwepo, lakini usasa pia inabidi tufanye ili kuweza kueleweka kwa kizazi hiki.
Kama angekuwa hai marehemu B.I.G Notorious na Tupac Shakur, Professor Jay anapata nafasi ya kufanya nao kazi, ungemchagua nani?
Kila mtu ana nafasi kubwa kwangu. Mimi nampenda sana Tupac. Nampenda Tupac, lakini lyrically najua kabisa yani king wa hip hop of all the time ni Biggie. Umeelewa? Kwa hiyo Biggie ni king kabisa ambaye mimi naelewa kabisa na nilikuwa nafuatilia ngoma za Biggie kuliko za Pac. Sema uandishi wangu na kila kitu changu, art of storytelling iko kwa Pac. Yaani mimi sichani kama Biggie. Mimi nachana kwa storytelling. Ukisikia nikusaidiaje Zali la Mentali ni stories zile. Ya, na vitu vingine msinitenge ni story. Na anachofanya Pac. Pac watu wengi hawajui alikuwa Digital Underground miaka 89, miaka 90. Na akatoka mwenyewe. Wimbo wake wa kwanza single aliyomfanya Pac awe solo artist ni Brenda's Got a Baby. Yani Brenda amepata mtoto na vitu vingine. Akaanza kuhadisia sasa Brenda amepata mtoto kwenye ni art of storytelling. Kwa hiyo nikusaidiaje inaniweka base yangu ikae sana kwa Pac, art of storytelling. Ana uwezo mkubwa sana kuandika mashairi ya story. Na mimi nafanya sana story. Ukisikiza nyimbo zangu nyingi ni story. Kwa hiyo nimebase huko kwa sababu tu ya ninachokifanya kiko kule. Lakini kwa ukali wa michano, ma freestyle, manini ni big is noma sana. Sasa ungeniambia ningeangalia tu nataka nifanye ngoma gani. Kama ya story ningeenda na Pac. Lakini kama ni ile kuchana kabisa mzee kupata zile, ai bwana big noma sana.
Zali la mentali kitambo hiyo. Maisha sasa hivi watu wanaamini zaidi kwenye uwezo zaidi kuliko zali, na hii mazali kama maisha bahati bahati hamna. Wewe unaamini nini Professor Jay kati ya uwezo na bahati au zali kama hivyo ulivyosema?
Uwezo ni kila kitu. Uwezo ni kila kitu. Na ndio maana Professor Jay yupo. Mimi na uwezo. Mimi na uwezo, naweza kufanya chochote mzee time yoyote. Na Mungu ameweka uwezo ndani yangu, lazima niheshimu. Ukiwa unashindwa kusema ukasema unasubiri zali, watu wanatokea kwa zali hapa wengi tu. Bahati nasibu. Zali ni bahati nasibu, maana yake hujiamini hata kwenye talent yako. Mimi huwezi kuniita daddy, huwezi kuniita mkongwe, gwiji na nani, afu nikawa bado nategemea zali kuliko uwezo. Mimi na uwezo na naamini uwezo wangu, ndio maana nawaambia watu, hii ni Dibaji album inakuja, ambayo nimeshaenda kazini, niko zaidi ya robo tatu sasa. Yeah, ule ni uwezo na ndio maana na uhakika na kitu ninachokwenda kufanya. That's it.
Sasa Professor Jay ana mtoto wa kike ana miaka 16 sasa hivi anaitwa Lisa. Ikitokea situation kama hii ambayo imetokea kwa Harmonize na Kajala na yule Paulah, yeye binafsi angefanya nini?
Haiwezi kutokea kwa sababu hadi sasa hivi nimeshamshape Lisa. Mimi na mama yake, mke wa Professor Jay au si bwana anaitwa Grace, tumeshamshape. Mama anafanya kazi kubwa sana. Mama ndo kila kitu kwa mtoto wa kike. Angekuwa dingi, angekuwa mvulana, dingi ningefanya kazi kubwa sana. Ni mtoto wa kike analelewa sana na mamake. Mamake amemtengenezea misingi mizuri, anasoma shule nzuri, anafuatiliwa, anafanya kila kitu ambacho kiko sawa. Lisa hawezi kuwa kama huyo mwingine kwa sababu tumemtengenezea misingi mizuri na anaogopa kufanya hivyo vitu kwa sababu anajua kabisa akifanya vile kuna kitu gani kitatokea kwake. Au kuacha free sana peke yao wafanye na bado wana akili ndogo, bado hawajakua, bado hawajamachua, inakuwa shida sana. Kwa hiyo isingetokea kitu kama hicho.
Kwa mfano inatokea lawama kama hizi zinatakiwa ziende kwa nani sasa?
Sijui sana, lakini wenyewe ndo wanajua mtoto alikuwa anakaa sana na nani na vitu vingine vipi. Mimi kwangu sababu haijatokea ndio maana siwezi kucomment kuhusu hilo.